Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani kuzindua mitambo mitano ya uchorongaji Dodoma kwa ajili ya kuondoa changamoto za uchimbaji wa kizamani kwa wachimbaji wadogo, Shirika la Madini la Taifa STAMICO ametoa mwongozo kwa wachimbaji wadogo mkoani Geita jinsi ya kuitumia mitambo hiyo ili kuokoa gharama zisizo na ulazima sambamba na kuondokana na imani za kishirikina katika shughuli za uchimbaji. Mkurugenzi mtendaji wa STAMICO Dr. Venance Mwase wakati wa hafla ya uzinduzi wa matumizi ya mitambo hiyo iliyofanyika katika kata ya Luangasa wilayani Geita mkoani humo, amesema miongoni mwa changamoto walizokuwa wanazipata wachimbaji wadogo ni kutokujua eneo gani lina madini na kwa kiasi gani, na hivyo kutokuaminika na taasisi za kifedha kwa sababu za kutokuwa na taarifa za kutosha juu ya kiwango cha madini katika eneo husika, lakini mtambo wa uchorongaji utasaidia upatikanaji wa taarifa hizo.
Bila kuwa na taarifa sahihi za kijiolojia, hali ambayo ilikuwa inampelekea kupoteza mtaji, ilikuwa inampelekea kutokuaminika na mabenki, lakini ni hali ambayo ilileta pia matumizi ya imani potofu. Ilifikia mahali kuku weusi wakawa hawaonekani. Kuku ni kwa ajili ya kuchinjwa kuliwa nyama, lakini wanapotea kwa sababu tu ya hii sayansi ilikuwa haijapata suluhisho. Watu wanachukua kuku mweusi wanaenda wakakata shingo, kichwa kitaka kuelekea ndiko kuna madini, lakini tasnia ya madini ni ya kisayansi. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama shirika la madini tunafarijika kwamba tumekuja na suluhisho hili.
Inapokuwa inafanya kile inachofanya, inakwenda kusaidia na kukurahisishia wewe kujua ni kiasi gani cha mali au dhahabu iliyoko pale, lakini pia kujua ni umbali gani na eneo gani ambako mwamba huu unapatikana, lakini nakwenda kudetect au kujua kwamba ni ukubwa kiasi gani mwamba ule uko pale. Sasa yale ukishayajua yanakurahisishia kwenda kufanya shughuli yako pasipo kubahatisha.
Daktari Samia Suluhu Hassani alivyokubali kusikiliza kile kilio chetu, akatupa mitambo hii, tutaitumia na tutakapoitumia sasa, hakuna sababu ya kuja kwako tena kutafuta maeneo, wakati aidha eneo ninalo lina nafasi ya kufanyiwa kazi au halina.